Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Jordan Rugimbana amemwagiza mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa mkoani humo kufanya ukarabati wa haraka katika majengo ya shule ya msingi Mazai ndani ya siku 21, huku akimtaka kuwasilisha taarifa uhalisia wa hali ya miundombinu katika shule zote za msingi na sekondari wilayani humo. Agizo hilo la mkuu wa mkoa limekuja baada ya kubainika kuwepo kwa majengo ya shule yaliyochakaa na kusababisha wanafunzi kusoma kwa shida, huku walimu wakikataa tamaa kutokana na mazingira yasiyo rafiki ya kufundishia. Mwandishi wetu Victoria Patrick ana taarifa zaidi.
Mwa wilaya zilizofanya vibaya katika matokeo ya mitihani ya taifa mwaka 2016 kimkoa ni wilaya ya Mpwapwa. Na wakati wakiendelea kutafuta sababu za kufanya vibaya, mkuu wa mkoa wa Dodoma Jordan Rugimbana akiwa katika ziara wilayani humo anawasili katika shule iliyoko kilomita 1 tu kutoka ofisi ya mkurugenzi wa wilaya ya Mpwapwa na kukutana na uchakavu wa majengo na madarasa mithili ya magofu yenye mahandaki.
Naomba niwaulize ndugu zangu, mazingira haya hivi kweli tuna haja kwenda kupokea mshahara kweli? Tunamwachia nani hili?
Kupo kuna bati na shule mwalimu, nafikiri kila mmoja ana nini kwenye asilimia ile pesa inayokuja, lakini vile vile kwenye
Shilingi ngapi? Shilingi
RC Rugimbana analazimika kutoa agizo.
Naomba nipate orodha ya shule za wilaya yote ya Mpwapwa, status ikoje kwa majina? Kwa mfano kama hizi ziko ngapi, zenye nafuu ziko ngapi, zitenge kwa majina na kwa mahitaji, na status ya vyoo ikoje. Baada ya siku 21 nataka nikabidhiwe eneo likiwa tofauti. Tumeelewana? Tutafute fedha tunakoweza, lakini tukarabati eneo hili. Haliwezi eneo kuwa niko mjini, jirani hapa mazingira ni haya. Tumeelewana? Siku 21.
Pause. Na vipi kuhusu madawati mabovu wanayokalia wanafunzi?
Watu wasitumie madawati ambayo ni ya zamani na ambayo hayana usalama kwao. Yote yatoke. Hata kama yatatufanya tuonekane hatujatimiza pasenti 100 kwa madawati, ni bora kuliko kusema tuna madawati lakini mabovu, itakuwa haina maana. Wala hatuwasaidii watoto, watu msaidie mtu. Kwa mabovu yote yatoke, na kwa maana tupate status mpya madawati ikoje. Ni kujipanga, tutarudishia.
Mwisho Rugimbana akachimba mkwara kwa viongozi wa wilaya kwa kutulia tuli huku changamoto zikiwakabili wananchi.
Na hii ni ziara yangu ya mwisho Mpwapwa, kuonyesha skimu kama zile, kuonyesha shule kama hizi, na mtu akaendelea kubaki salama, ni mwisho. Bora uniwahi kama alifanya DC, lakini haiwezekani hatuambiani, tunawaachia wazazi kulalamika na wananchi, au tunawaachia waandishi wa habari ndio wao ndio wasemaji, alafu tuanze kulalamikia kwamba waandishi wa habari waongo, tuanze kulalamikia wazazi wanasema maneno ya uongo.
Nyumba za walimu na matundu ya vyoo shuleni hapo havitoshelezi ikilinganishwa na idadi ya wanafunzi na walimu. Kutoka wilayani Mpwapwa mkoani Dodoma, mimi ni Victoria Patrick.